Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri. pmbet.co.tz.
Mnaona hizi fomu mbili, hizi karatasi mbili, na hii nimechukua karatasi ya kampuni inaitwa Harmony Agro Limited. Wanapoweka lile dude la kulala usiku lile debe, mnunuzi anaingiza karatasi mbili kwenye ile bahasha. Karatasi moja anaandika bei kabisa, karatasi nyingine inakuwa empty. Usiku ufunguo mmoja anao afisa ushirika, ufunguo mwingine anao kiongozi wa ushirika. Wanaitana usiku, wanakaa wanafungua sanduku. Wakimaliza kufungua sanduku, wanampigia simu Hussein, Katani ameandika 2000 ndio bei ya juu, wewe umeandika 1980, unaonaje uandike 2900, 2010, halafu sisi utatupa shilingi 30? Kwa kuwa amejaza hizi karatasi mbili. Na Mheshimiwa Spika, we have enough evidence. Bunge hili likiwa tayari nitawawekea, ninazo video, tumerekodi vikao vya siri. Mheshimiwa Spika, kinachofanyika Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tumeshakubaliana tunaitoa ile karatasi ya bei halali uliyoweka, tunaweka sasa ile bei tuliyokubaliana saa 8 usiku, halafu na sisi tumepeana shilingi 30, 40, 50. Kwa uchunguzi wa kamati, sijui ile kamati yangu kama yuko hapa hata mmoja, nawashukuru sana, wamefanya hii kazi kwa miezi mitatu, wamekutana na resistance kubwa sana katika ngazi za wilaya. Na mimi nilijua kwa sababu kuna ajali za kisiasa, niliwaambia kila mnakofanya mkutano hakikisheni mna rekodi kwa siri na kwa dhahiri. Mheshimiwa Spika, average shilingi waliochukua watu wa cartel ni kati ya shilingi 40 mpaka shilingi 60. Over 20 billion shilling wamegawana watu. Over 20 billion shilling wamegawana watu. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuruhusu hili. Nitumie nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe. Tumezuia mnada na Mheshimiwa Mulugo sijui kama yupo. Tumezuia mnada uliokuwa ufanyike siku 3 zilizopita wa ufuta Songwe. Eti wamekubaliana mnada udebe liwekwe leo alafu lifunguliwe baada ya siku 3. Nimemwambia Mheshimiwa Chongolo na arasi wake, tumekubaliana TMX inaenda. Wakulima wa nchi hii sio wajinga, wanajua bei ikianguka, bei ikipanda. Yule pale Kinanasi, Mheshimiwa Kinanasi yuko hapa, yule pale kapiga kelele kuhusu kokoa kwa muda mrefu, sauti yake ikabaki ya kwake peke yake. Leo kokoa imefika shilingi 30,000 katika wilaya Tukuyu, Kyela. Na kateli ya wizi ya kokoa ilihusisha watumishi wa umma, politician and every leader. Hatuwezi kuruhusu hili. Ni aidha afadhali tumwambie Mheshimiwa Rais usilete hela kwenye kilimo, peleka kwingine. Hatuwezi. Huyu hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeenda Kagera na yeye, tukaenda kufanya mkutano wa kahawa, wabunge wa Karagwe na kwingine wako hapa. Leo kahawa iliyokuwa inanunuliwa shilingi 700, it is almost 3000 shilling kwenye open market. Tumeenda kufanya nini? Tumeenda kubadili mfumo. Tumebadili mfumo. Tatizo sio mfumo wa ushirika, Tatizo ili kiongozi wa ushirika aibe ni lazima afisa ushirika wa wilaya ashiriki kwenye wizi huo. Nataka nimwambie Katani na wenzake, serikali iko determined. Tutaenda kuconfront the big elephant in the house. Na nimemwambia mkurugenzi wa TMX yuko hapa, yuko ndani ya bunge hili. Ofisi ya TMX na mfumo wa TMX wanahamishia Mtwara, wanahamishia Lindi. Nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho atoe jengo, tutaweka kompyuta, tutaanza bidding pale openly na tutaweka mfumo wa kuweka minimum price. Tunaanza na ufuta, tunaenda mbaazi, tunaenda kwenye korosho. Wakulima hawa, Mheshimiwa Spika, kama bei wanaiona wamekaa hivi, wanaona washindani wanashindana, wana haki ya kukataa bei kwa sababu zao litakaa ghalani, halili wali wala halitaki chai. Tunaenda kuconfront, ninajua na tunafahamu kuna shida. Hatua ya pili, mmeongelea kuhusu tozo. Cha kwanza, Mheshimiwa Spika, mbele ya bunge lako tukufu, na namshukuru Mheshimiwa Rais kamteua mkurugenzi wa COPRA mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria kusimamia mazao yasiyokuwa na bodi. Ameanza kazi. Nataka niseme hivi, mmeona hii kwenye korosho nimetaja zaidi ya bilioni ngapi zinazorudi kwa mkulima. Mheshimiwa Rais mwaka jana na mwaka jana alivyoruhusu export levy 50% irudi. Mwaka huu tumeshakubaliana na Mwigulu yule pale, export levy 100% inarudi kwenye korosho. Yote ni hela ya wakulima na Mheshimiwa Rais ameshaidhinisha hili. La pili ni hivi, angalia Mheshimiwa Spika, halmashauri zinapokea sesi, halafu kule chini kuna watu wanaitwa watu wa kwenye kata, wanatenga, wanamkata tena mkulima shilingi 20 ya kata kila kilo. Jumlisheni, acha hizi nilizotaja, kuna shilingi 20 tena kila kilo ya kata, shilingi 20 ya wilaya ni 40, na ya mkoa shilingi 10, 50. Ukipiga hesabu kwa tani 300,000 ni 15 billion shilling wanachukua tena. Halmashauri imeshachukua sesi, inatosha. Madarasa Rais Samia anapeleka, maji Rais Samia anapeleka, umeme Rais Samia anapeleka, barabara Rais Samia anapeleka. Kupitia bunge lako tukufu, na mkurugenzi wa bodi ya korosho yuko hapa, mrajisi wa vyama vikuu wa ushirika yuko hapa, na mkurugenzi mkuu wa COPRA yuko hapa. Ni marufuku kuchukua tozo tofauti na tozo zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Marufuku. Na ni mwisho kwenye ufuta, kwenye mbaazi, kwenye korosho kuchukua shilingi 20 ya kata, shilingi 20 ya wilaya, shilingi 10 ya kata, hakuna. Tozo ya bodi ya korosho tutapunguza shilingi 10 kutoka kwenye bodi ya korosho. Tozo ya bodi ya TARI tutapunguza shilingi 10 kutoka kwenye bodi ya TARI. Mheshimiwa Spika, wabunge wameongelea stabilization fund. Namshukuru Mheshimiwa Rais tulivyompelekea wazo la kwenda kuanzisha Agricultural Development Fund, Mheshimiwa Rais akaidhinisha. Agricultural Development Fund tumeipitisha kwenye sheria mwaka jana na ina function kubwa tatu. Moja ni stabilization, mbili infrastructure development, tatu ni kusaidia mifumo ya irrigation na digitalization. Mheshimiwa Rais alivyoidhinisha, tukatakiwa tuanzishe vyanzo vya mapato ambavyo tutachukua kutoka kutengeneza kwenye Agricultural Development Fund. Namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesaini kanuni kama miezi miwili iliyopita. Tunaenda kuanzisha mfuko wa kuendeleza kilimo katika nchi hii. Mfuko huu utakuwa na jukumu la stabilization. Moja ya kazi ya stabilization ni pale ambapo bei labda zimeanguka katika soko la dunia na mkulima anatakiwa kulindwa kutokana na bei hiyo. Mmeshauri tutengeneze mifumo ya mjengeko wa bei. Tunayo mfumo kwenye tumbaku, tunao mfumo mzuri kwenye pamba, Tutaenda kutengeneza kwenye korosho na mazao mengine ili tuwalinde wakulima. Niwaombe waheshimiwa wabunge, mturuhusu kama serikali, mtupe nafasi. Tutakapokuja kusoma bajeti ya mwaka kesho, kutakuwa kuna tengo lililo wazi la mfuko wa kuwalinda wakulima katika nchi hii. Tumeshaweka legal framework, tunatengeneza vyanzo ili mfuko huu uwe sustainable. Tunauanza hiyo safari, itatuchukua muda, lakini lazima tuijenge na ni jambo la kisera. Na nataka niwaambie Mheshimiwa Spika, wakati tunaanza ruzuku ya mbolea, taasisi za kimataifa zote zilitupinga, zikatuambia it is not sustainable. Ukienda leo Europe, wana subsidize wakulima wao, wanawasubsidize kwenye equipment, wanawasubsidize kwenye inputs, wanawasubsidize kwenye price. Why not us? Serikali imechukua hatua ya kuwapunguzia wakulima gharama za uzalishaji, na hii ni sehemu mojawapo ya stabilization, kwa sababu stabilization ni either uifanye kwenye price ama uifanye kwenye cost of production. Rais kafanya nini? Tumeanza ruzuku ya mbolea. Hapa ilikuwa hatunaona kwamba ni jambo gumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini zipo changamoto. Changamoto haziwezi kuisha, zitakuwepo tu. Tutaendelea kukabiliana na hizi changamoto moja baada ya nyingine ili tuweze kuzipunguza na tuweze kumlinda mkulima kama inavyotakiwa.